DW Habari za Afrika.
Washington. Rais wa Marekani Joe Biden atamkaribisha Alhamisi wiki hii Rais wa Kenya William Ruto kwa mazungumzo mapana yanayotarajiwa kujumuisha kufutwa kwa deni la Kenya pamoja na hatua zinazotakiwa kufuata kuzisaidia Haiti, Ukraine, Sudan na maeneo mengine ya mizozo. Kenya imekuwa ikikabiliana na changamoto kubwa ya fedha, na afisa wa cheo cha juu serikalini ameliambia shirika la habari la Reuters Jumatatu kwamba Marekani inazihimiza nchi zilizotoa mikopo mikubwa kama vile China, ambayo ni mkopeshaji mkubwa wa Kenya, ziyafutie baadhi ya madeni mataifa yaliyolemewa na mizigo ya madeni. Marekani pia inazihimiza taasisi za kimataifa za fedha ziipe Kenya na nchi nyingine mikopo yenye riba nafuu. Biden na Ruto pia watazungumzia ushirikiano wa kiusalama, huku mahusiano kati ya Marekani na Kenya yakitanuka kutoka kuwa ya kikanda hadi ushirikiano wa kimataifa. Biden na Ruto wanatarajiwa kufanya mkutano wa pamoja na waandishi habari baada ya mazungumzo yao na baadaye kuhudhuria dhifa ya kitaifa. Johannesburg. Matokeo ya utafiti wa maoni yanaonyesha kwamba uungwaji mkono wa chama tawala nchini Afrika Kusini, African National Congress ANC, umeimarika katika wiki chache kuelekea uchaguzi uliopangwa kufanyika Mei 29. Matokeo haya yanapendekeza kwamba chama cha ANC huenda kikahitaji chama kidogo mshirika au hata kushinda nafasi nyingi za ubunge na kuwa na wabunge wengi katika bunge la nchi hiyo. Wachambuzi wamekuwa wakibashiri kwa miezi kadhaa kuwa chama hicho hakitafanikiwa kupata asilimia 50 ya kura kwa mara ya kwanza tangu kilipoingia madarakani miaka 30 iliyopita chini ya hayati Nelson Mandela mwishoni mwa utawala wa ubaguzi wa rangi. Matokeo yaliyochapishwa mwezi Aprili na kampuni ya Ipsos na yale yaliyotolewa mwezi Machi na kampuni ya Brenthurst Foundation na Sabi Strategy Group yamebaini kwamba chama cha ANC kiko alama chache tu chini ya asilimia 40.2 na asilimia 39 mtawalia. Maiduguri. Jeshi la Nigeria limesema mamia ya mateka waliokuwa wakishikiliwa kwa miezi kadhaa au miaka na kundi la Boko Haram kaskazini mashariki mwa Nigeria, wengi wao wakiwa watoto na wanawake, wameokolewa kutoka eneo la msitu na kuwasilishwa kwa maafisa wa serikali. Mateka hao 350 walikuwa wakishikiliwa katika msitu wa Sambisa, ngome ya kundi la Boko Haram lililoanzisha uasi mnamo mwaka 2009. Hayo ameyasema afisa wa jeshi wa cheo cha juu Meja Jenerali Ken Chigbu Jumatatu jioni wakati alipowakabidhi mateka hao kwa maafisa wa jimbo la Borno uliko msitu wa Sambisa. Watoto 209, wanawake 135 na wanaume 6 walionekana wamechoka wakiwa wamevalia nguo zilizochanika. Baadhi ya wasichana walikuwa na watoto wanaoaminiwa kuzaliwa katika ndoa za lazima, la kama ilivyo kawaida kwa wahanga wanawake ambao ima hubakwa ama kulazimishwa kuolewa na wanamgambo wakati wanaposhikiliwa mateka. Accra. Ghana itachagua kufikia Disemba mwaka huu kampuni ya kujenga kinu cha kwanza cha nyuklia cha kufua umeme kwenye orodha ya kampuni zilizoomba kufanya hivyo, zikiwemo kampuni ya Ufaransa EDF, kampuni ya Marekani ya NuScale Power and Regnum Technology Group na kampuni ya China ya National Nuclear Corporation. Hayo ni kwa mujibu wa afisa wa Wizara ya Nishati ya Ghana Robert Sogbaji, ambaye ni naibu mkurugenzi anayeshughulikia masuala ya nishati ya nyuklia na nishati mbadala. Sogbaji amesema kampuni ya Korea Kusini KEPCO na tawi lake Korea Hydro Nuclear Power Corporation pamoja na kampuni ya Urusi Rosatom zinawania kandarasi ya ujenzi huo unaotarajiwa kuendelea kwa mwongo mmoja ujao. Sogbaji ameliambia shirika la habari la Reuters jana Jumatatu kwamba baraza la mawaziri litaidhinisha chaguo la mwisho ambalo linaweza kuwa kampuni moja au mbili kutegemea na mfumo wa ufadhili wa fedha na masuala muhimu ya kiufundi. Yaounde. Watu waliojihami na bunduki wamemuua meya na watu wengine wawili katika eneo la kaskazini magharibi la Cameroon wakati taifa hilo lilipokuwa likiadhimisha siku kuu ya kitaifa jana Jumatatu, katika shambulizi la pili katika kipindi cha wiki mbili lililowalenga maafisa wa serikali. Gavana Adolphe Lele Lafrique alisema Meya Ngong Innocent Ankiabon wa mji wa Belo pamoja na naibu meya na inspekta wa elimu walipigwa risasi na kuuliwa wakati walipokuwa njiani kuelekea kwenye sherehe za kuadhimisha sikukuu ya kitaifa. Mwisho wa habari za Afrika kutoka Bonn.